Maendeleo ya kiwanda cha filamu, lakini pia kuwapa ajira wanafilamu wengi wenye vipaji hapa nyumbani kupitia Maisha Magic Bongo. Na leo mimi ndio producer wa tamthilia bora ya Sarafu kupitia chaneli yetu pendwa ya Maisha Magic Bongo, channel namba 160. Kwa jina naitwa John Samuel. Katika
Sasa niko tayari kupokea oda yoyote.
Waliingia watu wanne wamejifunika nyuso zao, wakanikamata mimi na kunifunga.
Sijakuelewa.
Mimi ni kama mtu halali wa Mr. Samuel kwa mujibu wa sheria ambayo tuliipanga tarehe kwamba kisheria natakiwa nikaimu nafasi yote kuanzia kwenye kampuni hadi hapa nyumbani.
Kwa vile ni ndogo ina maajabu yake makubwa, kashangaa yawatesa kigogo, hasa kwa wenye hali duni, ndo maana maofisini kumevurugika kisa sarafu.
Kulingana na ukubwa wa kampuni yetu, kwa kampuni yenyewe MultiChoice Tanzania tuna wafanyakazi takriban 100 wa kudumu, lakini tuna wengine kama 250, lakini kuna zaidi ya vijana 1000 kote nchini. Sasa mengine mengi yamekwisha sema, sina mengi zaidi ya kuongezea.
Vizazi kwa vizazi kutuelimisha kuhusu historia zetu, maisha tunayoishi kila siku na maisha ya usoni. Simulizi nzuri ni chakula cha mioyo yetu, kinatujenga kimaarifa na huridhisha nafsi zetu. Simulizi nzuri ni mithili ya upepo mwanana wakati wa joto, hutupa raha na utulivu. Simulizi nzuri ni taa inayoondoa giza na hofu na hutupa faraja na amani. Kupitia simulizi.
Tunaomba sana muweze kuelekeza macho yenu Jumapili hii muweze kumsikiliza Maznat, tuweze kusikia story yake. Alright. Sasa jamani, wageni walikwa, leo ninayo furaha sana mimi kama mwanamke kuweza kutambulisha wanawake wenzangu ambao wanafanya vizuri kabisa hapa Tanzania. Wageni walikwa, ninayo furaha siku ya leo.